Vya kuhusiana na upako. Kuna mafuta ya upako, kuna chumvi za upako, kuna maji ya upako, kuna vitu vingi sana, kuna udongo wa upako, kuna kukanyaga mafuta, kuna vitu ni vingi sana kuhusiana na mambo ya kiimani na vitu vingine kama hivyo. Lakini hili hapa la kutengeneza nguo za ndani zenye picha ya mchungaji, sindilia pamoja na chupi, kidogo limenishtua hata mimi. Na unadhani kwa nini wateja wakubwa wa mambo ya upako ni wanawake? Kwamba wanawake ndio wenye shida sana na hivi vitu au inakuwaje? Na target ya mchungaji huyu hapa ni kwamba ameanzisha chupi hizi za upako ili kusudi kuweza kuwasaidia wanawake wasipate magonjwa na pia wawe na bahati wanapokutana na wanaume, kwamba ni kama anawafungulia mlango wa ndoa mwaka 2022. Bana, na imani kabisa ndoa imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wanawake wengi sana, na kila siku huwa anaongea dawa, sidhani kama ni hivi vitu ambavyo.
Wanakudanganya, wanasema kuna mchanga wa upako, kuna chumvi za upako, kuna vitambaa vya upako. Leo hadi zimeletwa eti chupi za upako kwa sababu ya kuwataka watu fedha. Sikiliza mtumishi wa Mungu, wamama muwe makini sana. Wamama wengi wanaweza kaingia motoni kwa sababu shetani ameona wao ndio wana matatizo mengi. Na angalia, mmeletewa hadi hizi chupi za upako, chupi za upako, sindilia za upako. Lengo ni kuwakamata na kuhakikisha mnaenda motoni. Sasa basi, muwe makini wa mama, muwe makini ndugu zangu, mahali popote duniani mnayenisikiliza. Naitwa Pastor Nyundo kwa ajili ya kuwasaidia, lakini haya yote ni ibada za kuzimu ambazo zinawataka ziwapeleke kuzimu ili mwende mkateseke na shetani. Basi kubali kumtafuta Mungu wa kweli. Tafuta wanapohubiri dhambi, wanapokemea dhambi, wanapoonya, wanapokaripia, utakuwa salama sana kuliko ukataka mambo hayo ya kuuziwa uziwa vitu. Baba yetu anasema, niliwapa bure, toeni bure. Basi usiuze nguvu.